Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, wale wenye kuzama katika kutafuta siri za Qur'ani na maelekezo mema na hidayah kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamesema katika mambo mane haya kwa mujibu wa maelekezo yaliyokuja katika Qur'ani, usije ukayawacha kabisa mambo haya mane. Hivi ndivyo walivyofahamu watu Qur'ani. Maulama wamesema arba'atu ashya la tatrukha fi hayatik, la tatruki shukr fatuhramu ziyada, wala in shakartum la azidannakum, wala tatruk dhikra Allahi fatuhramu dhikra Allahi lak, fadhkuruni adhkurkum, wala tatruki ad-du'a fatuhramu al-istijaba, ud'uni astajib lakum, wala tatruk al-istighfar fatuhramu an-najah, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Naam, na maana mambo haya manne, arba'atu ashya la tatrukaha fi hayatik, mambo mane haya usije ukayawacha katika maisha yako kabisa, wakati wote, wakati wote unazingatia mambo mane haya na yawe ni katika sehemu ya maisha yako. Anasema la mwanzo, la tatruki shukr fatuhramu ziyada, usije ukawacha kushukuru. Mwenyezi Mungu atakushukuriwa kila mara, kila unapokumbuka, usiache kabisa. La tatruki shukr fatuhramu ziyada, ukaja ukanyimwa nyongeza. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala in shakartum la azidannakum, na pindipo mkishukuru nitakuzidishieni. Wala in shakartum la azidannakum, yani kuzidishiwa neema na riziki na rehma kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna kwenda na kushukuru kwako. Pindipo ukimshukuru unazidishiwa neema. Mwenyezi Mungu hamnyimi binadamu, anampa kila alichomwandikia kumpa, lakini pale anaposhukuru basi hupata zaidi. Ikisha anasema wala tatruk dhikra Allah, wala tatruk dhikra Allah fatuhramu dhikra Allah laka, na pindi usije ukawacha kumdhukuru Allah wakati wote. Fikiria jambo hili, iwe katika ulimi wako maneno haya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Usije ukawacha kumdhukuru Allah, kwa sababu ukiwacha fatuhramu, utanyimwa dhikra Allahi laka, kule Allah kukutaja wewe, basi utanyimwa jambo hili, utalikosa, hutopata kutajwa na Allah. Na lipi tukufu zaidi kuliko kwa Allah anakutaja wewe? Wewe unaridhika na Allah, lakini Allah anaporidhika na wewe, radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Kadhalika radhi za Mwenyezi Mungu na utaji wake ni muhimu na unahitajia kila mara. Njia gani za kupata utaji wa Allah kwako wewe kuwa na kutaja? Na haya inakuja katika kauli ya nini alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, fadhkuruni adhkurkum, basi nitajeni sana, nikumbukeni sana, na mimi nitakutajeni na kukumbukeni, na mimi nitakutajeni. Bimaana kila mnaponitaja, na katika njia ya shukrani hiyo pia, na mimi nitakutajeni kwa neema zangu na radhi zangu na khairati zangu. Naam. Halafu jambo la tatu anasema wala tatruki dua fatuhramu alistijaba, Na usije ukawacha kuomba dua kila mara, kwa sababu pindipo ukiwacha utanyimwa kujibiwa hizo dua. Hujaomba utapewa nini? Unapoomba unajibiwa. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu ametuambia ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni, niombeni, niombeni kila mnachokitaka, astajib lakum, na mimi nitakupeni mnachokiomba, nitakujibuni na kukupeni mnachokiomba. Kwa hivyo unapoacha kuomba, unapoacha kuleta dua, unaweza ukanyimwa kupewa kwa yale ambayo unayahitajia. Istijaba, utanyimwa jawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, utanyimwa khairati nyingi sana. Halafu akasema la nne, wala tatruki listighfar fatuhramu najah, wala usije ukawacha istighfar halafu ukanyimwa kule kuokoka, ukaingia katika adhabu baadaye ya kuteketea. Naam, wala tatruki listighfar fatuhramu najah, usiwache kuomba maghfira. Alistighfar ni kuomba maghfira kwa Allah. Ukiwa huombi basi fatuhramu najah, kuokoka kwako kutakuwa mustahil, utanyimwa kuokoka. Kwa hivyo utakuwa miongoni mwa walioangamia. Na hii dalili kutokana na aya anayosema wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, haikuwa Allah kuwaadhibu wao na ilhali wao wako katika kuomba maghfira. Abadan. Arhamur rahimin, mwingi wa rehma kupita kila kitu, mja wake aliyemuumba na kumuongoza, halafu kisha mja huyu akajua neema hii akawa anamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, vipi atampuuza? Ndio Mwenyezi Mungu kuonesha rehema zake juu ya waja wake, na baada ya kuwaelekeza niombeni kwa wingi sana, faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mwambie ombeni maghfira Mola wenu, mjue kwamba yeye mwingi wa kughufiri na kusamehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawahakikishia waja wake kwa kuambia wama kana Allahu muadhibahum, haijawa kabisa Allah kwamba awe anataka kuadhibisha. Wahum yastaghfirun, na ilhali wao wanatekeleza istighfar, wanaomba maghfira kutoka kwake Mola, vipi hataadhibisha? Na imekuja kwa mfumo wa muadhibahum wakati wowote ule, daima kwa kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Madhali watu wanaomba maghfira, wanaleta istighfar kwa wingi, kwa nia safi na kwa ikhlas, basi Mwenyezi Mungu hawaadhibishi. Haijawa kwamba Allah wataadhibisha watu na ilhali wao wanaomba maghfira. Kwa hivyo mambo mane haya usije ukawacha, kwa sababu kuacha kwa haya mambo unanyimwa. Hizi ni shuruti za kuleta mambo haya ili upate yale yaliyotajwa katika rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. La mwanzo kushukuru, utapata ziada, wala in shakartum la azidannakum. Kumtaja Mola sana na yeye anakutajeni, fadhkuruni adhkurkum. Kuomba dua kwa wingi, Mwenyezi Mungu hawachi hata dua moja na anampa mtu anachokiomba, basi kwa njia iliyokuwa unastahiki kupewa. Akasema ud'uni astajib lakum. Halafu akatuhimiza tulete istighfar kwa wingi ili tuepukane na maangamizi. Wama kana Allahu muadhibahum, haijaa Allah wa kuadhibisha watu hawa, wahum yastaghfirun, na alhali wao wanaomba maghfira.
Hadha wallahu alam.